Okay, wanataka kulala na mimi.
Na ukasema uvumilie.
Nilisema tu nivumilie because Kenya, okay, si kwetu huko, na maybe unaweza ambia msee unataka kutoka huko urudi, okay, akuue ama akufanyie kitu mbaya, so nikaona nivumilie tu.
Nimejaribu kutuliza hiyo furugu na nataka bro tuweze kuelewana, si ndio? Tumekuja hapa tuweze kutafuta solution, hawa watu waache kutafutana. Hata haiwezi kuwa furaha yangu manze, tunakuja kwa nyumba, maybe hata ulikuwa unakula chakula yako hapa, tunakuja kuinterfere nayo, si unaona si poa?
Hivyo si poa.
So mi nataka tu waweze kuulizana kwa sababu mimi amenitafuta na amenitafuta sana akilia, niambia kuna mambo imeendelea pale, si tusikize bro. Mr. John,
Yes. Okay, mi hata sitaki mambo mingi. Kitu yenye imetuleta hapa ni pesa na vitu zangu. We, pesa ndo tunataka. Hiyo tu, pesa. Acha kuniangalia pesa ndo nasema tunataka pesa.
Cheki.
Aki, sasa huyu ni nini shida na huyu by the way? Unajua babe, mimi sielewi huyu mwanaume.
Na tuseme pesa inatokea wapi bro?
Simuelewi, simuelewi kabisa. Pesa gani?
Mi sielewi.
Pesa gani?
Pesa, huyu mtu tulikuwa tunaishi na yeye, unasikia? Sasa
Mmeishi na yeye kuanzia lini?
tumeishi na yeye miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3. Kwani wewe umeishi na yeye miaka ngapi? Unaniuliza na unasema ni bibi yako.
Babes, tumekuwa tukidate na wewe for 3 years. Ni nini?
Eh,
Muulize hizo miaka 3 amekwanga wapi?
Kwani umekuwa ukinicheat?
hapana, sijakuwa. Sasa alinifukuza huyu, alinifukuza.
Aje?
Mbona bado unanifuata?
Nimekufukuza juzi. Kwani nilikufukuza
Mbona
Na wewe
kama tulikuwa kuishi miaka 3?
unafuata ex?
kwani unafatafata ex aje ka
We ex, pesa zangu ndo mimi nataka. Mi huyu ni mtu wa kufatafata kweli? Mi sitaki kufatafata. Mi pesa ndo nataka 3 million. Hiyo si kitu ya kucheza. Si kitu ya kusema ati oh nikae nitulie na ni 3 million. Wewe ushaishika 3 million.
3 million gani?
We 3 million ndo nataka.
3 million gani?
3 million.
Babe, hizo pesa ziko?
Hakuna mahali kuna pesa. Zingekuwa si ningekuwa nishakwambia.
Uko nazo, acha kusema hakuna pesa bana.
Hakuna mahali niko na pesa. Pesa gani?
Sasa ikiwa vitu ndio hizi, si vitu ndio hizi.
Ningekuwa nazo, ningekuwa naishi kwa hii bed sita.
Vitu ndio hizi. Pesa uko nazo. So kitu yenye tunataka ni pesa.
Ah, sina pesa, sina pesa. Na by the way,
mlijuana na yeye lini?
Udem, mi nimekuwa nikidate naye for 3 years.
Mmekuwa mkiishi naye pamoja?
Hapana, amekuwa kwao, alikuwa anaishi na mamake. So amekuja tu hapa juzi.
Alikuambia anaishi na mamake.
Alikuwa anaishi na mamake.
Wewe ulikuwa unaishi na mamako.
inakuhusu.
Ah ah, ulikuwa unaishi na mamako.
Inakuhusu wewe, usiniulize, inakuhusu.
We.
Inakuhusu ni hata nikiishi wapi kwani
Babes, uliniambia umekuwa ukiishi kwenu.
wachana na huyu. Sasa unaweza amini, ah, okay baby.
Au kama hizi story zote
Ni huyu utaamini ama ni mimi utaamini?
na nataka do za nini?
Hakuna pesa mimi niko nayo.
Pesa inatokea na wapi?
Hakuna, hakuna, hakuna. Usijaribu kuwasikiza. Hakuna mahali kuna pesa.
Pesa, pesa ndo tunataka bana.
So umekuwa ukinicheat, si ndio? Umekuwa ukinicheat na huyu boy.
Pia wewe usikii ama ni nini? Sina kwambia hakuna mahali niko na pesa.
Wewe ongea ukweli bana. Tumeishi na si nilikuwa nimekuwa tumeishi miaka 3.
Ukaishi. Wewe kwanza ukaishi na nani?
Kwani hizo ulimwambia unaishi kwa wapi?
Wewe kwanza ukaishi na nani?
Ati kwa mamako.
Wewe ukaishi na nani? Mimi naweza kaa na mtu kama wewe kwanza. Hebu tuanzie hapo.
Ona venye kinakaa. Sasa hiyo ona nywele. Si mimi ndo nimekutengenezanga.
Na wewe kwani ukipea dem pesa unamdai pesa, wewe hata kwenda.
Ona huyo.
Wewe ni mwanaume aina gani wewe?
We, sikia, sikia, sikia. Sikia pia usinitafute.
Ex unamfuatilia fuatilia hivyo.
Eti ananifuatilia kwa nini?
We, 3 million nilikupea.
Wacha kushinda 3 million.
Nilikupea 3 million. Ama kwanza huyu ni mwizi, aliiba.
Ulimpea ama alichukua? Na mbona unasema ulimpea?
Alafu huyu naye anasema ati oh nikipea dem. Wewe unajua tunaongelea pesa ngapi wewe?
Sasa 3 million.
Wewe mwenyewe hata una kitu kwa nyumba. Ai.
Usiniingilie maisha yangu mzee.
Eh,
Sawa?
Maisha gani? Wewe ni maisha gani uko nayo?
usituingililie, usituingililie,
Maisha
Usiniingilie maisha
usituingililie,
gani uko nayo?
yangu.
usituingililie.
Hebu na wewe peana pesa za wenyewe kama uko nazo.
Hakuna beba, hakuna mahali niko na pesa gani?
Judy,
Pesa gani?
Kitu yenye tunataka ni pesa.
Judy, wakati nilikuacha kwa hiyo nyumba, hebu nielezee nini ili happen wakati ulinifukuza kwa hiyo nyumba.
Wapi?
Ama unataka nielezee kila kitu?
Hebu elezea. Bro, hebu elezea.
Hakuna kitu mimi nitaelezea, hata sina time yenu.
Okay, bro,
Hebu tulia, tulia elezea.
Hakuna kitu, hapana, usiwasikize,
bro,
Ni nini?
Ah, mbona
usiwasikize.
Usikize nielezewe.
hutaki asikize? Mbona hutaki asikize?
Hebu eleza bro.
hebu nielezee before tuende huko.
Ni nini mnaelezeana hapa?
Ungache yeye mwenyewe amuelezee.
Eleza, eleza nisikize.
Hakuna kitu mimi naweza elewa, hata sina wakati wa
Eleza, eleza na
Si uache
kukuongelelea wewe.
ueleze mpaka venye
kelele
Hii sura ngumu
ulichukua vitu zangu.
waeleze.
hivi, ona vile umechomeka na majua huko vile ni.
Ai, kuchomeka aje? Wewe una nywele, si mimi ndo nilikuwa nakupeleka saluni.
Hebu nieleze bro.
Sasa hiyo ona kinakaa kilevi yani.
So
Ah.
shida yako iko wapi hata nikikaa aje?
Mbona huyu mzee hana heshima kwa nyumba yangu?
By the way, mbona unaongea vibaya hapa kwetu?
We.
Mbona huyu mzee hana
Mbona unaongea
Kitu yenye nataka ni pesa.
heshima kwa nyumba
vibaya ukiwa hapa?
Kitu yenye nataka ni pesa.
Pesa gani?
Mimi ukinipea pesa nimeachana na life yako kabisa.
Ah, hakuna mahali basi ni si hakuna mahali, hakuna pesa yako niko nayo hata hakuna.
yangu? Hebu nielezee hizi do ziko aje?
Okay bro, iko hivi.
Aha.
Mi naitwa Senior Dave na mimi ni mmoja wa wenye wanafanya loyalty test.
Usimsikize huyu, usimsikize.
So kuna msichana aliweza kunitafuta ambaye alikuwa bibi wa huyu na alienda Qatar.
Nyamaza. Tulia.
So venye alienda Qatar amekuwa akituma pesa kwa huyu. Wakati nilikuja na huyu msichana kutoka kwenye alitoka, niliwapata na huyu msichana Akiwa ni bibi ya huyu.
Tulia babe nisikize.
Unanielewa?
Anakuambia alikuwa anaishi kwao.
So utulie nielezewe bro.
Wakati tulisanitize simu wakakosana.
We nyamaza.
So mimi nafanya loyalty test.
Kwa hivyo huyu dema amekuwa akidate na huyu boy.
Niliwapa mimi sijui, labda watuambie.
Siku date, huyu nilikuwa nimeoa miaka 3.
Ulikuwa umeoa.
Na si ulikuwa na mimba hata.
Sasa mimi naweza olewa na mtu kama huyu?
Shit.
Ah.
Ati ulikuwa na mimba, ulikuwa
Usiwasikize. Ah. Unajua baby, mimi nimeamua kusettle na wewe na mimi sitaki madrama. Toa hawa watu nje.
Huyu mtu hawezi settle. Wewe unajua ni kesi ngapi tumesolve na wewe za kwa mama hivyo?
Check. Bro, hebu endelea kunielezea.
Unajua ni ngapi?
Hata nikihama, mbona by the way unanifuata? By the way, mimi sijawahi kufuata.
Sasa hii kitu nataka ya, ungeniachia vitu zangu, hakuna venye ningekutafuta, lakini kitu yenye mimi nataka ni pesa, pesa, pesa ndio tunataka.
Tangu unifukuze kwako, sijawahi kufuata. Sijawahi. Mbona yani mimi vile nimekuja huku mbali hivi bado uko hapa na hawa watu wako, na hao makameraman wako. Na huyu bado sijui anatakanga nini kwa maisha yangu pia.
Hebu nielezee. Endelea kunielezea. Imekuwa aje?
Bro. So huyu wakati walikosana, mimi nilisanitize simu. Na huwa na sanitize watu wanapendana. Waliniambia wanapendana.
Kwa hivyo nyinyi wale wanaharibia watu ndoa zao, si ndio?
Si hivyo bro, sikiza.
Exactly. Ndo hao watoe nje.
Wewe acha kurudia huyu mtu.
Ningekuwa niliharibu
Ni
Wewe
boma,
huyu ndio
acha
singekuwa na huyu.
hawa.
kurudia huyu mtu.
Hey.
Angekuwa amenitafuta.
Utalia wewe. Huyu si mwanamke huyu.
Kaa chini nielezewe ni nini na wewe?
Huyu si mwanamke, acha kurudia huyu mtu.
Sikia.
Hebu kaa chini.
Acha kurudia huyu mtu wewe.
Wale watu wanaharibia watu ndoa ni
Ona huyu.
Sawa.
huyu ndio huyu ni mmoja. Si umtoe baby.
Babe, kaa chini nielezewe.
Kai.
Kaa chini. Kaa chini nielezewe. Hebu endelea.
So bro, tumekuja hapa juu huyu anahitaji pesa zake.
Sasa huyu hawa ni wale watu wanaharibianga ndoa.
Na kama ako na pesa mwambie apeane.
Tulia, tulia nisikize, tulia. Mimi nawajua.
Kama ako na dosi mwambie tu apeane.
Do.
Twende. 3 million bro, si kitu ya kuchezea.
Uko na pesa ya huyu mzee.
Baby, ningekuwa na pesa surely tungekuwa tunaishi kwa hapa.
Kama uko na pesa yake, mpatie watoke kwa hii nyumba.
Ungekuwa unavaa hivi. Tungekuwa na hizi manywele zinakaa hivi, tungekuwa na pesa.
Sizo manywele mimi ndo nimetengenezanga. Si mimi ndo nimetengenezanga. Sasa huyu mtu anaweza kupea nini?
Umetengenezanga nini? Hata hujui chenye unasema. Nyenye nyenye nyenye.
Wewe uko na nini?
Unasema nini?
Hizo 3
Hata
Kwani
million ndo nataka wewe.
ujielewi.
bro, sijakuelewa. Umesema alikuwa na dema, alikuwa anatoka Qatar. Kwani huyu dema amekuwa akiishi Qatar? Ama?
So nilipata huyu kwa huyu. Wakati tumeanza kufanya uchunguzi, na bro tuko na OB.
Huwezi elewa babe, wachana na hawa.
Hii mambo sitaki kuaffect. Nataka watu wapeane pesa venye walipeana. Juu huyu demu alipotea na details za bank, kapotea na account, kapotea na ATM, na ndio maana unasikia.
Akabeba mpaka vitu. Hizi vitu zenye alikuletea hapa ziko among hizo pesa. Na hata evidence ni hizi vitu. Hata sasa hii pia wewe unaweza shikwa. Hizi vitu zimeibiwa na zimeletwa hapa hivi, ziko kwa nyumba yako, ndio hizi tunaziona.
Shikwa mimi nilikuwa kwa mambo yenu. Hebu si uliniambia si umeniambia hizi
Ni zangu mimi
Ama
vitu ndo.
nazijua.
mimi niite watu wa ploti tu wakuje wawatoe nje. Mimi nimechoka. I'm just tired of you guys. Mimi nimechoka.
Tired of what?
Nimechoka na drama. Ama niende niandikishe polisi, unataka kunirape wewe.
Enda, enda, enda. Wewe ni kurepu wewe.
Baby, twende.
Malaya, wewe, mimi ni repu malaya.
We have evidence, hata ukienda
Nini?
Ni repu malaya mimi.
wewe hata ni wewe utashikwa kwa sababu unakataa na pesa zetu.
Ni repu malaya.
Usiniite hivyo, sawa?
Cheki. Hebu tokeni kwa nyumba yangu.
Wewe, ni repu malaya.
Usiniite hivyo, unasikia?
Ni repu malaya.
Cheki.
Usiniite hivyo, sawa?
Wewe malaya mkubwa, pepo.
Wewe takuumiza.
Ona huyu. Pesa ndo tunataka.
Hebu kaa uko na pesa hii.
Ati ni kurepu.
Sina pesa, sina pesa.
Wewe mtu unaweza repiwa mtu mwenye unajiuza uza. Ona huyu.
Mimi najuza.
Hivyo ni hivyo ni hivyo ni hivyo.
Mbona mnafanya vituko kaa hizi kwa nyumba yangu?
Usiumizane, usiumizane.
Huyu mwanaume anapenda drama. Hata hizo masiku huyu hata ni ex anakuanga na madrama. Sijawahi kaa na amani juu yake.
X nini?
Sasa na wewe cheki bro.
Na tangu unifukuze kwako mimi sijawahi kufuatilia.
Kwani ex unafatafata ex hadi mali
X nini?
Mbona
ameenda? Mbona
Ni pesa.
unanifuata?
anamfuata?
Pesa ndo sisi tunataka.
Pesa gani?
Si hatutaki huyu mtu.
Pesa gani?
Huyu mtu tufuate aje mtu kaa huyu?
Usiniite mtu. Ona kasimu ameshika.
Hii mtaro, hii mtaro, hii mtaro, hii ndio unaambia mtu hapa ati oh x x x.
Hebu muone.
Hii ni mtaro bana. Kitu tunataka ni pesa bana. Si hatuna haja na huyu. Ona huyu.
Usiniite hivyo, sawa?
Takupiga, ona huyu. Pesa ndo tunataka bana.
Shida huu mzee unajua analeta vurugu kwa nyumba yangu.
Wewe hujui
Naona.
Imagine, mbona hey.
ona, ona. Wewe hujui venye mimi nasikia kwa hii roho, sawa?
Enda ukasikililie na huko kwenu.
Hujui venye na feel saa hii.
Enda ukasikililie na huko kwenu eti vile unasikia. Unasikia nini?
Cheki, nitakupiga bana.
Unasikia nini?
Nitakupiga. Mimi sijakuja hapa siasa, nimekuja hapa pesa.
Babe pia
Nani amekwambia umekuja siasa?
Pesa ndo tunataka.
Mbona una
hebu pia wewe nielezee nini ilikuwa mbaya?
Ukitaka kulimwa nitakulima tu saa hii, ona huyu.
Huyu alikuwa ex wako. Eh?
Wachana na stori za huyu.
Eh.
Wachana na stori za hata hawa watu hawa wawili.
Ndio nakuuliza alikuwa ex wako, si uniambie ndio ama hapana.
Unafaa kuwatoa nje. Wachana na stori za hawa. Sasa
Alikuwa ex, kwani na wewe bro unataka kusikia aje?
Alikuwa ex.
Huyu ni na si ex, alikuwa wife yangu.
Alikuwa
sasa huyu
Alikuwa wife.
wife yake.
anaweza oa nani hii sura ngumu hivi?
Na sasa doza ulimpatia do zake.
Mimi
Do zako.
Ameniibia, mimi ndo nakwambia, anakuanga na details.
Ni nyinyi
Nini ingine mnataka?
Wewe umejua aje yeye ndo aliiba do
muone.
Pesa ndio sisi tunataka bana.
zako?
Pesa.
Umejua aje yeye ndo aliiba hizo pesa zako?
Kwani mimi nilikuwa naishi na nani? Nani mwingine anaingianga kwa hiyo nyumba kaa si yeye? Nani anajua vitu zangu, siri zangu kaa si yeye?
Ni
Sasa si labda
Yeye ndo anajua kila kitu yangu, anajua kila kitu ya bank. Sasa alichukua ameenda nazo na vitu zangu ndio hizi hata hapa ziko evidence.
na ziko wapi? Chukua basi kwenye ziko.
Hizi tunatoka tunaenda nazo, tunaenda nazo.
Ziko wapi? Ziko ni utoke na kitu kwa nyumba yangu.
Hakuna kitu tunaacha hapa.
Hakuna kitu unaweza beba hapa mwanaume.
Hakuna kitu tunaacha hapa.
Hakuna kitu.
We,
Unaweza kubali vitu zetu zitolewe?
mnaniletea kiherehere kwa nyumba yangu.
uanze kupaka vitu zako uziweke kando, zangu tunaenda nazo saa hii. Zako chukua zote uziweke kando, lakini zangu tunaenda nazo.
Bibi, hauwezi toka hapa na vitu.
Mimi ndo nakwambia
Hawezi.
Hauwezi toka.
Hata ananijua.
tunaenda nazo.
Hauwezi toka hapa na vitu.
Hakuna kitu anaweza toa hapa.
Vitu tunaenda nazo.
Labda mkuje na polisi mtoke hapa na vitu.
Pesa leta. Ama kama unataka ikuwe police case it's okay.
Ni sawa, acha ikuwe. Kwanza tokeni kwa kwanza babe, toka.
Tutaishia mbele.
Hapana,
Sikiza bro,
Toka.
ngoja.
nataka kwanza aseme aje, ni uko na pesa za huyu. Kuna pesa ulichukua?
Hey, mnataka aje? Sawa, niliiba na sina, utadu?
Ongea vizuri, ulichukua pesa ngapi?
Umesikia? Si umesikia?
Unaniuliza nini wewe?
Ah, si umesikia?
Unajua si kusema na hasira, sema uko na pesa.
Si umesikia? Aliiba.
Sina, mtafanya?
Wewe kitu tunataka ni pesa bana.
Sina.
Pesa ndo tunataka bana. Pesa ndo tunataka
Nimesema sina.
Tokeni kwa nyumba.
bana.
Nimesema like nilichukua, niliiba lakini
Uko na pesa za huyu msee? Tokeni, tokeni kwa nyumba yangu.
Ngoja bro, ngoja.
hapana,
Tokeni,
Kuna kitu nataka
siwezi enda.
tokeni.
Ngoja, ngoja, ngoja.
nisikie, tulia bro.
Mimi babe,
Wewe cheki, si umesikia?
Nataka
Si
mimi niliamua
useme aje.
umesikia ko nazo?
kutulia.
Ah, si umesikia liba?
Na sina utadu.
Na wewe uko hapo unamtetea, unataka kuishi naye.
Pesa zake ziko wapi? Kama uliiba pesa unafanyia?
Mtu kaa huyu. Huyu.
Pesa zake ziko wapi?
Unajua sina. Pia wewe usiniambie, sawa?
Toka kwa nyumba yangu, tokeni.
Babe, usikue hivyo.
Pesa ndo
Kwanza endeni,
Hapana.
Tulia.
tokeni, tokeni nyinyi wote.
Sasa ukitufukuza bro,
pesa ndo
Tokeni,
solution yamepata.
tunataka. Pesa ndo tunataka.
tokeni.
Kwani unataka kushinda ukisumbua?
Endeni mdaiane huko nje.
Ah, hakuna cha kudaiana.
Ngoja.
Mbona ona?
Nimekwambia sina, nimekwambia sina.
Tokeni,
Bro, hebu tulia.
So toka,
tokeni kwa nyumba yangu.
Tulia, tulia kwanza.
Sikiza, sikiza.
sina.
Tokeni nyinyi wote.
Tulia, tulia, tulia kwanza, tulia
Sikiza, sikiza.
Joyce
kwanza, tulia.
We,
kutaki, toka.
Aish.
Tulia, tulia.
senior, senior, sikiza.
Kutaki Joy.
Muona huyu venye amesikia huyu ona.
Unamuita Joy, hata humjui. Huyu hata hamjui jina, unamuita Joy. So hata humjui jina.
Alafu venye amesikia yes, huyu aliiba pesa, unaona ameanza kutufukuza.
Kwani unaishi na okay. Alikwambia anaitwa Joy.
Eh, hebu toka.
Alikwambia anaitwa Joy huyu.
Ni nini bro, tokeni kwa nyumba yangu.
Huyu hata hamjui.
Ona.
Bro, huyu hata
Wewe niambie, alafu anasema ati wameanza kudate. Kai, kitu yenye tunataka ni pesa bana.
naweza kusanitizia huyu demu upate ni karagani.
Hapana. Hawa ni wale watu wanatuharibia familia.
Mwambie alete simu kama anajitabua.
Cheki, cheki, cheki.
Aleta simu.
Aje tena.
Si unaona kama ni mzuri?
Cheki.
Wacha.
Cheki.
Leta simu.
Cheki. Si umesikia liba?
Leta simu.
Sasa amesema na mdomo yake.
Na sina, na sina.
Pesa ndo tunataka. Iko wapi?
Sina, utafanya, utadu, sina.
Pesa yangu umepeleka wapi? Pesa yangu umepeleka wapi? 3 million.
Wacha kushinda kuniuliza ufala.
3 million.
3 million gani?
Mwende
3 million
Sina.
mdaiane
Nimekwambia
ilienda wapi?
pesa.
umwambie alete simu kama anajitabua anakupenda.
Simu ya nini tena?
Si anakuita babe. Kwanza nikisikia jina ya babe lazima niingilie.
Simu. Mi kusema ukweli mi nimekuwa
Ah, unaingililia nini wewe?
Nikiingia kwa hiyo simu naweza pata na kucheat.
nikidate na huyu dem.
Na upate maybe kuna kitu yenye anapanga kuhusu wewe.
So ananichiti na wewe ama unamaanisha?
Si umwambie alete simu.
Sasa mambo ya simu tena.
Bro, mwambie alete pesa.
Simu yako iko?
Sina simu.
Pesa ndo tunataka bana.
Simu iko huko bedroom.
Pesa ndo tunataka. Hiyo yao ya nini mapenzi yao si hataki kujua hiyo. Pesa ndio si tunataka. Pesa.
We na wewe umeona hapa pesa.
Pesa si umesikia amesema liba.
Nimesema sina.
Si umesikia na we hata pia tumia hii.
Nimesema sina. Na kama hakuna hakuna.
Pesa ulipeleka wapi?
Tumia hii wewe.
Juu 3 milioni huwezi kuwa umemaliza na siku 3.
Unaniuliza kama nani wewe?
Anaweza kuwa amemaliza 3 milioni na siku 3 kweli.
Imagine.
Bro, unaona hata hujui ako na pesa na unasema nakupenda.
3 million. 3 million
Wa?
Saa hizi ni drama gani mnaniletea kwa nyumba yangu?
Huyu hata hajui ako na pesa na ujue saa hii ni siku 4, ni siku 4.
Wewe mbona ni nini wewe?
Mbona wewe umejua ako na pesa?
Huyu mtu anakuanga ametumwa na amelipwa.
Sikiza, wewe umejua ako na pesa.
Unasikia vile anaongea?
Wewe umejua ako na pesa.
Unasikia vile ananiingililia?
3 million na wewe ni mpenzi wake na hajakwambia.
Usimsikize.
Muulize ni kwa nini hajakwambia.
Kama uko na pesa za wenyewe si upeane kiroho safi.
Sina, baby, sina pesa.
Peana pesa. Pesa ndo tunataka, peana pesa.
Sina. Sina pesa.
Ziko wapi? Ulifanyia nini?
Na wewe unijui.
Ulifanyia nini pesa
Sasa
Utanifanyia?
zake?
umeanza kukaa mshamba unaona? Na kwa hii njia utatembea tembea utakuwa wewe utakuwa mwenda wewe, sikudanganyi.
Pesa zake ulifanyia. Na wewe tulia, ni nini wewe? Achanga kiherehere pia wewe.
Utakuwa mwenda.
Si utulie.
Hizo pesa usipoleta nyuki zitakufuata, sikudanganyi.
Si uambie msee atulie bana. Ni nini?
Eti nini zitanifuata? Hizo vitu nataka hey.
Wewe hizo pesa
Please, mbona unataka kujiletea shida?
Pesa za wenyewe ziko, kama uko nazo peana.
Sina pesa. Sawa.
Unajua nimekuja hapa politely. Sitaki ujiletee shida.
Sawa, na sina basi, sina. Kama hakuna hakuna.
ziko wapi?
Ningekuwa nazo ningekuwa naishi hapa kweli.
Ziko wapi? Pesa zangu ziko wapi?
Sina pesa.
3 million. Pesa zangu ziko wapi?
Zikulifanya nini nazo?
Bro, hata mnajua mmeniharibia siku yangu. Mbona mnakuja hivi?
Wewe unajua nini?
Mbona bro usiitize pesa na unasikia?
Wewe unasema tumekuharibia siku na sisi tumeharibu masiku.
Mimi nimekwambia tupee pesa tuende bro. Huyu msichana si umetumia.
Hakuna, kama hakuna hakuna.
Si basi tuambie ulifanya nini?
Haikuhusu wewe. Wewe inakuhusu kwa
Tuambie tu ulibuy nini basi. Hiyo story iishe.
ndio nini ifanyike?
Kama uko na pesa za wenyewe, si upeane waende.
Nitakwambia basi tuko wawili labda.
Kiwa wawili aje.
We toa hawa watu nje, toa hawa watu nje.
Unajua hapana, ebuka uko na pesa za wenyewe, babe, peana alafu maneno ishe hivyo.
Sina, sina pesa.
Iko wapi hiyo pesa?
Hakuna mahali niko na pesa.
Na alikupatia pesa zake.
Pia wewe usiniulize maswali mingi, nimechoka.
Bro, unaona venye unaongeleshewa?
Sitaki maswali mingi.
Kuna kitu nataka nikwambie. Judy, kama inakuwa gumu kutuambia kwenye pesa ulipeleka, nipatie simu basi ni sanitize.
Eti usanitize.
Nione pesa alifanyia nini.
Wewe?
Na pia upate evidence kama ni kweli kuna pesa zimeingia kwa
Hey.
Simu iko?
simu yake. Ama ni aje nani?
Eh.
So, nipatie simu, we just check.
Hebu wapatie, hebu nione hiyo simu.
Ai.
Wewe peana simu bana.
Hebu leta nione.
Wewe simu yangu ni
Peana simu.
simu tena.
Ah ah, peana hiyo simu.
Toa watu nje tu.
Peana simu.
Wewe ongea na hiki
Watoe nje yake.
Wapatie tu simu angalia alafu.
Hawa watu wataanza kutuletea tu maissues hapa.
kinyangarika chako kipe. We, cheki, ongea na hiki kinyangarika kyako kipeane simu haraka. Simu ndo leta hiyo simu.
Kuwa na heshima pia wewe.
Usiniite. Kuwa na heshima.
Ah ah, heshima gani?
Ona unakubali aje nitusiwe pia
Huyu ni mtu wa kupea heshima.
Kuwa na
wewe.
Huyu ni mtu wa
heshima.
Unakubali
Hebu shika
kupea heshima.
aje niitwe hivyo?
hii simu.
Unakubali aje niitwe hivyo?
Huyu ni mtu wa kupea heshima.
Unakubali aje niitwe hivyo?
Huyu ni mtu wa kupea heshima. Huyu ni mtu wa kupea heshima.
Peana simu.
Cheki. Apeane simu.
Ya nini?
Apeane simu.
Si umekataa kutuambia ulifanya nini na pesa? Bro, atupee simu basi.
Na siwaambii. Simu yangu sasa simu na
Tupatie simu.
Fanya hivi.
pesa zinaingililia wapi?
Mimi nataka nijue ukweli. Nataka nijue ukweli.
Simu itaongea ukweli. Kama yeye hataki kuongea ukweli, sisi
Kama ni ukweli basi tutabaki kwa nyumba yetu nakwambia kila kitu. Lakini wachana nao, yani hao watu wamekuwa tu burden kwa maisha yangu.
Nimekubali utabaki utaniambia kila kitu, lakini hebu wapatie simu. Pia mimi nataka nipate
atupee simu, we just confirm.
Hapana.
evidence. Nataka tu
Huwezi niamini. Pia wewe enda nao basi kama huwezi niamini.
Unasikia?
niende wapi?
Ah ah, sikia.
Si utulie, si ulete.
Sikia tu venye kinaongea, sikia. Watu wa koro wanaongeanga hivi.
Eh? Acha wasanitize hizo simu.
Hapana, hapana. Ni mimi utaamini baby ama ni ya eish. Usikue hivyo pia wewe.
Si utulie, ni nini?
Peana simu, peana simu.
Usikue hivyo, usikue hivyo.
Tulia.
Usikue hivyo.
Peana simu.
Story ya simu tena.
Sasa unaficha simu, si utulie.
Ai.
Apeane simu.
Mbona anaficha kama hakuna kitu anaficha?
Ah, simu ni yangu.
Peana simu wewe.
Sipeani simu yangu.
Hebu nione umenisave aje.
Hiyo simu kuna kitu imeficha hapo.
Si unajua.
Hebu nione.
Hiyo simu inakuanga na mambo mengi. Hiyo simu ndio anafanyia hapo kazi yake ya umalaya.
Nataka tu, hata sitaki mambo mingi, nataka kwanza tujue pesa kama ni kweli alizitoa kwa hii account akaweka kwa account yake. Evidence iko kwa simu.
Pesa ulipeleka wapi?
Nimesema sina
That is all.
Eh.
pesa.
Pesa zenyewe ulipeleka wapi?
Hiyo ni ukweli. Hivyo tu. Apeane simu.
Peana simu Judy,
Eh.
Ulipeleka wapi?
twende. Peana simu.
We, hebu ongea na huyu bibi yako apeane simu.
Mbona nipeane simu yangu?
Apeane tu simu kiroho safi.
Hapana, hapana.
Si ni bibi yako, si unamuita bibi yako. Mbona na hata pia wanakunyima simu?
Wewe na wewe kaa chini.
Pia wewe kaa chini.
Ah, ah, mbona wanakunyima simu?
Akae chini, mwambie.
Hata alikataa tu hivyo kutupea simu tukapata mambo bro. Ndio tukakupata. Maybe tutapata mwingine.
Usiwasikize hawa. Gani?
Unasikia? Tunaweza pata mwingine.
Sasa hizi ni gani tena? Sasa hizi ni gani surely?
Wewe acha hizo.
Mimi nimechoka na drama. Nimechoka na drama. Nimechoka tu na drama.
Jote mimi sitaki drama.
Mbona unazuia simu?
Hebu acha tuapprove.
Wewe simu yake unaangalia bro?
Simu yake.
Kazi yangu ni kuangalia simu.
Hata nimekuwa na
Tukipata ni kweli pesa alitumiwa tupate evidence.
simu yake huwa anakuwa nayo.
Simu yangu, simu yangu hapana.
Hebu nione. Tulete simu.
Si wachane na simu
Mbona anakataa na simu yako?
Mbona anakatalia?
yangu. Kwani hata nikikataa nayo kuna shida gani?
Hebu.
Mbona anakataa na simu?
Unaniumiza, baby, unaniumiza. Ni nini? Unaniumiza.
Najua utatoka hapa uende.
Niende wapi?
Mwambie akupee simu.
Sasa niende wapi? Niende wapi? For real niende wapi?
Silete simu basi. Msaidie simu.
Wachana na story ya simu.
Huyu hawezi kosa pa kuenda huyu.
Wewe toa hawa watu nje.
Huyu hawezi kosa pa kuenda. Peana simu.
Wewe achanga kierere, kaa chini wewe.
Ona huyu.
Ati niende wapi? Wewe unaweza kosa pa kuenda kweli?
Msaidie hii simu.
Wachana na mambo ya simu.
Kiasi tu.
Wachana na mambo ya simu.
Wacha tuangalie kwenye basi ulikuwa unatumia pesa unapeleka.
Kwani umechange password?
Leta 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 niangalie bro.
Si ulikuwa na kiherehere?
Kuna mambo hujui. Unajua kitu inaitwa anti-delete code 1 na anti-delete code 2 na 3. Haujui, si ndio? Sio basi ngoja tuangalie.